Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulka idh qala Ibrahimu rabbiya alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafara wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Tuko kwenye aya ya nambari 258. Allah anasema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, humuoni yule aliyehojiana na Ibrahim kuhusu Mola wake? Ina maana kuna mtu alikuwa ananadi ukubwa wa Allah na utukufu wake na kwamba ndiye anayestahiki ibada na wengine wote wasiokuwa yeye hawastahiki ibada. Lakini upande wa pili kuna mtu mwingine, yeye alishajitangaza ndo Mungu mkuu na akawaamrisha watu wamwabudie. Sasa akawa na huyu mtu wa pili anashangaa, kuna Mungu mwingine zaidi yangu? Kwa hiyo kuna mjadala kati ya mtu anayemtetea Allah na mtu anayedai yeye ndo Mungu. Kiburi chote hiki ni kwa sababu an atahu Allahu almulka, Allah kampa ufalme. Huyu bwana anayejadiliana na Ibrahim ni kwa sababu ya ufalme wake, ana nguvu kubwa za utawala. Kwa hiyo alikuwa anatetea enzi yake. Idh qala Ibrahimu rabbiya alladhi yuhyi wa yumitu, Ibrahimu aliposema Mola wangu mimi ni yule anayehuisha na kufisha. Huyu mwenye kujadiliana naye akasema qala ana uhyi wa umitu, mimi pia jambo hilo nafanya, nahuisha na nafisha. Qala Ibrahimu, Ibrahimu akasema katika mjadala wao, fa inna Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib, hakika Allah yeye hulitoa jua siku zote mashariki likaenda magharibi. Sasa kama na wewe una nguvu ile ile alionayo, libadilishie mwelekeo kuanzia leo, litoe magharibi lende mashariki. Fabuhita alladhi kafara, akaemewa yule kafiri, hakuwa na la kufanya, hilo lilimshinda. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Na hii ndiyo kawaida, Allah hawafanikishi watu madhalim. Wanatumia nguvu wakalazimisha yao yawe, lakini Allah huwa hawafanikishi. Pamoja na nguvu wanayotumia, yale yao huwa hayawi. Hadha alladhi haja Ibrahima fi rabbihi, huyu mtu aliyehojiana na Ibrahim kuhusu Mola wake, yani kuhusu Mola wa Ibrahim. Wa huwa maliku Babil, huyo alikuwa ni mfalme wa dola ya Babil au Babylonian Empire kwa wakati huo, miaka ya BC huko nyuma. Huyu bwana alikuwa na ufalme mkubwa, anaitwa Namrud ibn Kanaana ibn Kush ibn Sam ibn Nuhi. Wayuqalu, na panasemwa vile vile nasabu yake huyu bwana Numrud ibn Falij ibn Ghabir ibn Shalikh, mpaka kufika kwa Nuhu alayhi salam. Huyu ndo mtu aliyejadiliana na Ibrahim kuhusu Mola wake. Ibrahim ni mtume wa Allah, katumwa kuja kutangaza ufalme wa Allah na kufuta ushirikina juu ya uso wa dunia. Na huyu bwana Namrud ni mfalme ambaye Allah alimpa ufalme mkubwa na pia alimpa umri mrefu. Aliishi sana mpaka akaona hakuna mwingine zaidi yangu mimi. Qala Mujahid, Mujahid anasema wa malaka dunya mashariqaha wa magharibaha arba'atun, waliofanikiwa kuitawala dunia mashariki yake na magharibi yake ni watu wanne tu. Tukisema kuitawala dunia, yani hii dunia nzima, mabara yote haya yanakuwa chini ya ufalme wake, yeye ndo kiongozi. Hii dunia ndo kama nchi yake. Sio sasa hivi ukaona kuna mabara alafu kwenye kila bara kuna nchi kadhaa, kuna Tanzania, Kenya, Burundi, kila nchi ina rais wake. Wakati huo kwa hao waliofanikiwa, dunia nzima inakuwa ni serikali yake. Tangu imeanza dunia mpaka hapa tulipo, wamefanikiwa kupata ufalme wa aina hiyo watu wanne tu. Sasa hivi wanajaribu wengi kutaka hivyo, inashindikana. Marekani anataka atawale yeye dunia nzima, hiyo inaongozwa na Marekani. Mrusi naye alitaka atawale dunia nzima, hiyo inaongozwa na Urusi. Na wengi wamejaribu kufanya hivyo, lakini waliofanikiwa tangu imeanza dunia na uwepo wa wanadamu mpaka leo ni watu wanne, kwa mujibu wa maneno ya huyu mwana wa chuoni. Anasema wa malaka dunia, walifanikiwa kuwa ni wafalme wa dunia arbaatun, watu wanne tu, mu'minani wa kafirani, wawili Waislamu na wawili makafiri. Usawa wa Allah, makafiri kawapa na Waislamu kawapa. Falmu'minani, ama waumini wawili waliotawala dunia nzima, Sulaimanu ibnu Dauda wa Dhulqarnaini. Ni Sulaimani mtoto wa Nabii Daud, yeye kafanikiwa kuitawala dunia nzima, na Dhulqarnaini yule tunaosoma habari zake kwenye sura ya 18 Suratul Kahfi, ni mtu mwema, muumini, mcha Mungu, aliitawala dunia nzima akasimamia haki na maadili ya dini. Walkafirani, na makafiri wawili waliofanikiwa kuitawala dunia nzima, Numrud ibn Kanaan, ni huyu Namrud ibn Kanaan tunayemsoma kwenye aya hii, wa Bukhtanassaru, na mwingine anaitwa Bukhtanassaru, yule ambaye kasifiwa habari zake kwenye Suratul Israi kwamba ataingia kwenye nyumba za Waislamu na misikiti yao avuruge huko. Huyu ndo aliyeiharibu Baitul Muqdis wakati wa ufalme wake huyo Bukhtanasar. Kwa hiyo waumini wawili na makafiri wawili tangu dunia imeanza ndo wamekuwa wafalme wa dunia. Mmoja katika makafiri wawili ndo huyu Numrud ambaye kazungumzwa kwenye aya hii, alokutana na Nabii Ibrahim alayhi salam. Wa maana qawlihi alam tara, Allah kaanza na hii aya kusema alam tara, huoni au hukuona?
Si kwa maana wakati huo huyo anayeambiwa alikuwepo. Aya ndo ipo na inasomeka hivi mpaka leo, na sisi pia tukiisoma ndo tunaambiwa hivyo. Kwani wewe huoni au hukuona Allah alivyofanya? Alam tara kaifa faala rabbuka biad, alam tara kaifa faala rabbuka biashabil fil. Sio kwamba mimi na wewe tulikuwepo. Kuona yenyewe ni kuona kielimu kama hivi tunavyosoma. Habari hii wewe haijakufikia, hujasikia, huna maarifa haya, hujui hili jambo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mola wake, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbihi, yani alam tara biqalbika ya Muhammadu, kwani hujaona kwa moyo wako ewe Muhammad, moyo wako haujapatapo kusikia na kuzingatia jambo hili. Ila alladhi, kumuona mtu ambaye au kupata elimu ya mtu ambaye haja Ibrahima fi rabbihi, alihojiana alijadiliana na Ibrahim mtume wa Allah wakati Ibrahim akimtangaza Mola wake mbele ya huyo mfalme. Kwa hiyo mjadala ulikuwa mkubwa, mfalme anatetea hadhi yake na Ibrahim anatetea hadhi ya Mola wake. Ibrahimu anaona anayestahiki kuwa mwenye kuabudiwa ni Allah, na huyu bwana naye anasema na kishatangaza kwa watu wake, yeye pekee ndo anayestahiki kuabudiwa, yeye ni Mungu na aabudiwe. Kwa hiyo hujaona wewe mjadala wa viumbe wawili, mmoja anajadiliana na Ibrahim wakati Ibrahim anatangaza ukubwa na utukufu wa Mola wake. Yani Ibrahim alikuwa anatangaza fi wujudi rabbihi, uwepo wa Mola wake, kwamba yupo Mola anayestahiki kuabudiwa. Wadhalika annahu ankara an yakuna thamma ilahun ghairuhu. Na mjadala huu ulikuwa ni kwa sababu huyu mfalme yeye alikuwa anakataa wakati huo kuwa kuna Mungu mwingine zaidi yake, hakuna Mungu wa kuabudiwa na watu zaidi yake. Kama qala ba'dahu Firaunu limalai, kama ambavyo maneno haya ya Namrudh aliyoyatangaza kwa watu wake alivyokuja kuyasema baada yake miaka iliyofuata huku mbele, alikuja mfalme mwingine Firaun akawaambia waheshimiwa wake, viongozi kwenye serikali yake. Madam Firaun kawaambia viongozi kwenye serikali yake, ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sifahamu mimi kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo hao waheshimiwa wanamwabudu yeye, hawa raia wa kawaida tena itakuwa min babi aula. Wako watu Allah kawaumba kawapa neema zake, wakafikia kiwango hicho, wakajitangaza wao ndio waungu waabudiwe, ya kwao wao ndio yafanyiwe kazi, hakuna mwingine yoyote atakayeleta lake likastahiki kusikilizwa na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo hapa kuna mechi, mjadala kati ya viumbe wawili, mmoja ni mtume wa Mungu na mmoja anakataa kabisa habari ya kuwepo Mungu mwingine au kuwa huyo Mungu mwingine katuma mtume. Firauni kawaambia watu wake, tena waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sikufahamieni nyinyi kama mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi, kwenye aya nambari 38 ya Suratul Qasas. Wama hamalahu ala hadha tughyani, hakuna kilichompelekea afanye jeuri kiasi hichi, walkufri, na akufuru kwa kiwango hichi, atughyani walkufri alghaliz, hakuna kilichompelekea huyu mtu kufanya upotofu na ukafiri wa kiwango hicho kizito, walmuanada, na kufanya inda ya kupinga ukweli wa uwepo wa Muumba, illa tajabburuhu, isipokuwa kiburi chake, ubabe wake. Alijiona yeye ni jabari, hakuna atakayeweza kuingia kwenye anga zake. Kwa hiyo wakati mwingine hata kutangaza haki ya Allah inakuwa ni ngumu, kwa sababu unaitangaza mbele ya watu wababe wenye uwezo wanavyojiona wa kukufanya chochote na isiwe lolote. Ubabe wake, kiburi chake kilimtuma aseme hivyo. Watulu muddatihi fil mulki, jengine lililompa kiburi chote hiki Namrud ni ule urefu wa muda wa madaraka yake. Tulu muddatihi, muda wake ulirefuka, fil mulki, katika ufalme. Alikuwa ni mfalme kwa muda mrefu. Wadhalika annahu yuqalu, muda mrefu wa utawala wake ni kwamba unasemekana innahu makatha 400 sanatin, alikaa kwenye ufalme kwa muda wa miaka 400. Sehemu miaka 30 35 unapotea, unakanyaga mawaya, tunasema inna lillahi. Huko nyuma watu walikuwa wana time ya kutosha, wameishi sana. Miaka 400 yeye ni mfalme. Sasa akafikia kiwango hicho cha jeuri. Makatha 400 sanatin fi mulkihi, alikaa kwa muda wa miaka 400 akiwa ni mfalme, na ufalme wake ulikuwa ni wenye mipaka mipana kiasi hicho, katawala dunia. Walihadha qal, kwa sababu hiyo ndo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, an atahu Allahu almulka. Jeuri yote hii aliyoifanya kisa ni kwamba Allah amempa ufalme, akajiona ufalme hakuna aliyempa, ni wake mwenyewe, na ana haki ya kujitangaza yeye Mungu, watu wengine wote wamuabudie yeye, ndo Mungu wao, kwa sababu ya ufalme wa muda mrefu. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, binadamu huchupa mipaka anapojiona mkwasi, mambo yamemnyokea, lazima awe na batara, achupe mipaka. Wa idha an'amna ala al-insani, Allah anasema tunapomneemesha mwanadamu, arada, hutupuuza, hutuweka nyuma ya mgongo. Wanaa bijanibihi, akaelekea kwenye aliyoyatamalaki, na majeshi na mali, mipaka yangu mikubwa, nina watu na hivi na hivi, vile ndo anavyoviangalia na yeye ndo yuko juu, basi tena anakuwa na batara. Wa idha masahu sharru, lakini tukaja tukamgusisha kidogo mtihani wa mambo asiyoyapenda, fadhu duain arid, hubadilika akawa na madua marefu marefu, humjua wa kumuomba. Na ndo siri ya Allah kuwa anawapa waja wake mitihani. Asipowapa mitihani wanajisahau. Tukimneemesha anatusahau, anaelekea kwenye yake yanayomweka mjini. Tukimuonja kidogo kwa mtihani huwa mnyenyekevu na akawa na dua refu, anamjua wa kumuomba. Kwa hivyo, kwa kupewa ufalme kwa muda mrefu na neema nyingi, akawa na kiburi, akawa anahoji uwepo wa Allah Mola Muumba. Wakaannahu talaba min Ibrahima dalilan ala wujudi rabbi alladhi yad'u ilayhi, ni kama kwamba kwa sura hii Namrud alimtaka Ibrahim ampe dalili za uwepo wa Mungu anayelingania watu wamwabudu peke yake. Hebu nipe wasifu wa huyo Mungu hasa yukoje? Anapatikana wapi huyu? Mbona simuelewi mimi? Kwa hiyo Namrud alikuwa kama anataka dalili, Mungu wako ni Mungu gani? Kama Firauna alivyotaka dalili kwa Musa. Qala faman rabbukuma ya Musa. Firauni akamwambia, nyi Mungu wenu hasa ni nani? We na huyu ndugu yako, Mungu wenu nyi hasa nani? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Musa akaambia, Mola wetu ni yule ambaye kaumba vyote unavyoviona hapa ulimwenguni na kila kiumbe akakipa sura yake, halafu akakiongoza kwenye yake. Aliyeyafanya unayoyaona hapa ulimwenguni ndiye Mungu wetu tunayemlingania, watu wamwabudie.
Akaona nikimwachia huyu Musa na hoja zake mbele za watu wataniadhiri, huyu atakuja kunipa mambo nitashindwa kutetea hoja zangu. Akabadilisha mada, akamuuliza fama balul quruni alula, haya sasa tuseme habari za watu waliopita huko nyuma kabla yetu, hebu itakuwaje? Anataka amtoe nje ya mada, asende kwenye hii hoja ya uwepo wa mpatishaji wa ulimwengu. Akaambia ilmuha, qala ilmuha inda rabbi, ilmu ya waliopita nyuma anayo Allah mwenyewe Mola wangu. Akamrejesha pale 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 kwenye mada, alladhi ja'ala lakumul arda mahda wa ja'ala lakum fiha, kama aya ilivyoendelea. Kamrejesha kwenye mada, akashindwa naye Firauni vile vile kwa hoja. Hakuna anayeweza kushinda kwa nguvu zake akaushinda ukweli. Tena mtu anaposhindwa kwa hoja ndo anatumia nguvu sasa, huyo ua, huyo piga, huyo fanya hivi, kwa sababu kwa maongezi hawezi kusimama hata dakika 5, anaanguka kwa hoja. Kwa hiyo alipotaka dalili, Namrud alipotaka dalili kwa Ibrahim, faqala Ibrahimu, ndo Ibrahimu akasema dalili za kuwepo Mola wangu na kwamba ndiye anayestahiki kuabudiwa, Rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mola wangu mimi mlezi ni yule ambaye anahuisha viumbe na akavifisha. Ibrahimu alikusudia unapoviona viumbe viko hai duniani hivi vimeletwa na huyo Allah Mola Muumba, havikuwepo, yeye ndo kavileta katika uhai. Na hivi unavyoviona vihai, Mola wangu mie ndiye anayeviondoshea uhai, ukaona vinapotea vinakufa. Anahuisha viumbe vipya na baada ya muda anavitoesha, anavifisha. Kazi hii anayoifanya ndo huyo Mola wangu. Na hapa akaona ataniadhiri huyu, tukaendeleza mada hii kwa hoja zake, ataniadhiri mbele za watu. Sasa ni mkate mdomo na niwazuie hawa wajinga wengine asije akawaamsha. Qala, akasema Namrud, ana uhi wa umitu, hilo jambo jepesi, hata mimi nafanya, mimi mwenyewe nafanya hilo, ili aweze kumiliki akili za watu wake. Mimi mwenyewe nahuisha na ninafisha. Yani maana yake kwenye maongezi alipotaka dalili, dalili ya Ibrahim kasema rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mola wangu ni yule anayehuisha na kufisha. Adalilu ala wujudihi, dalili za uwepo wake Mola wangu, huduthu hadhihi alashiyai almushahada, ni kutokea kwa hivi vitu vinavyoshuhudiwa ulimwenguni. Ukaona kuna wanyama, kuna ndege, kuna binadamu, kuna majini, kuna hivi hivi, havikuja tu vyenyewe, yupo aliyevileta. Ndo hoja ya Ibrahim. Huduthu hadhihi alashiyai almushahada, ni kuwepo, kuzuka, kuzaliwa kila siku hivi vitu vinavyoonekana juu ya ardhi. Baada adamiha, vinakuja hivi vitu wakati havikuwepo. Kila siku naambiwa kumezaliwa watoto wangapi hospitali, majumbani, hawakuwepo. Mpaka ukiona wamezaliwa watoto, wawe wa binadamu, wa wanyama, wa mbuzi wako, wa ng'ombe wako. Hukufanya wewe kazi hii ya kutengeneza mtoto wa ng'ombe, wala wewe hujafanya kazi ya kutengeneza mtoto wa mbuzi au kuku. Aliyemiliki uhai ndo anatengeneza hivi vitu, havikuwepo, yeye anavileta ulimwenguni, vinaishi. Nyinyi binadamu mnanufaika na vingi katika hivyo, halafu Allah ndiye anayeviondosha. Hoja ya Ibrahimu, Rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, dalili za uwepo wa Allah, Huduthu hadhihi al-ashyai al-mushahadati ba'da adamiha, ni kutokea hivi vitu tunavyoviona hapa duniani wakati havikuwepo, baada ya kutokuwepo kwake Allah kavileta vipo. Wa adamuha ba'da wujudiha, na halafu kule kutoweka kwake baada ya kuwa tunavyo vipo. Ukasikia fulani katutoka, inna lillahi, mbuzi wanane wamekufa, wameangukiwa na maporomoko. Haya, mwenyewe mwenye mbuzi kala hasara. Allah ndo anayetengeneza uhai wa viumbe na ndiye anayeuondoa uhai wa viumbe. Dalili ya Ibrahim. Wa hadha dalilun ala wujudi alfa'ili, ukiona vitu kama hivi juu ya uso wa ardhi ni dalili ya uwepo anayevifanya, havifanyiki vyenyewe, hakuna kitu kinakuja tu chenyewe. Dalili ya uwepo wa Allah ni hivi vinavyotendeka juu ya ardhi hii tunavyovishuhudia. Hii ndo dalili ya kuwa yupo anayevifanya. Al-Mukhtari, ambaye wa kipekee, hashirikiani na mwingine yoyote. Dharura, hilo jambo halitaki mjadala, ni lazima awepo mwenye kuyafanya tunayoyaona duniani. Ukapata mtoto, mifugo yako ikaongezeka, ukaweka mbegu za nafaka kwenye udongo, ikaota miti, miti ile ikaja ikazaa tena nafaka. Kazi hizi hufanyi wewe, yupo anayefanya, yupo anayefanya. Ndo mnalazimika nyinyi mkiri kama ni viumbe, muumba wenu ndo anakufanyieni haya. Kwa sababu ya anayokufanyieni munastahiki mumuabudie yeye peke yake, msimshirikishe. Vyote vilivyopo ulimwenguni ni dalili ya kwa ulimwengu na mwenyewe. Liannaha, kwa sababu hivi vitu lam tahduth binafsiha, havijajizusha vyenyewe. Fala budda laha min mujidin au aujadaha, fala budda laha min mujidin aujadaha, hapana budi ya kwamba yuko mvumbuzi aliyevivumbua mpaka tunaviona vipo. Wa huwa rabbu alladhi ad'u ila ibadatihi wahdahu la sharika lahu, na huyo ndiye Mola ambaye ninawalingania na wenzangu wamuabudie yeye peke yake, hana mshirika yoyote. Hiyo ndo hoja ya Ibrahim. Fa inda dhalika, Ibrahim alipojenga hoja yake hiyo, qala almuhaju, yule mwenye kujadiliana naye akajenga hoja ya kupinga hoja ya Ibrahim ili atengeneze mazingira ya kushinda mjadala. Wa huwa Numrud, aliyekuwa yuko kwenye mjadala huu na Ibrahimu mtume wa Allah, ndo huyo Namrud. Akasema kwa kibri kabisa, ana uhi wa umit, mimi hiyo kazi pia mbona nafanya, mbona nyepesi tu, mimi pia nahuisha na ninafisha. Qala Qatadatu, mwana wa chuoni Qatada anasema, na si peke yake Qatada. Qala Qatada, amesema Imam Qatada, wa Muhammad ibn Ishaqa, na mwana wa chuoni mwingine Muhammad ibn Ishaqa, wa Sudi, na mwana wa chuoni mwingine Sudi, wa ghairu wahidin, na wengineo zaidi ya mmoja, wamesema kwamba wadhalika an yuta wadhalika an utiya birrajulaini, kukazia hoja yake Namrudh kwamba na yeye anahuisha na kufisha. Wanawachuoni hawa wamenukuu kisa kilichojiri kwenye mjadala huo. Alitoa oda Namrudh aletewe watu wawili kutoka kwenye mahabusu, wafungwa hao au mahabusu. Akaletewa watu wawili, qad istahaqa alqatla, walishastahiki kuuawa, yani wana hukumu ya kifo. Sasa yeye ndo mwenye kutia saini adhabu ya kunyongwa, tunaambiwa mfalme au rais ndo ana saini. Haya, watekelezeni adhabu yao. Kwa hiyo kuna watu walishahukumiwa kifo, akaagizia aletewe watu wawili ili mmoja katika marehemu hawa wawili amhuishe na mwingine amfishe. Ajenge hoja yake ya kwamba na yeye anahuisha na kufisha.
Hawa wawili wote walikuwa washahukumiwa kifo, kwa hiyo ni marehemu watarajiwa, lakini kabla hapo walikuwa bado ndo wahai, hawajauawa. Kaagizia aletewe wawili, wakaletwa watu wawili ambao walistahiki adhabu ya kifo. Faamuru biqatli ahadihima fayuqtalu, wakija hawa wanaostahiki kuuawa wawili, nitaamrisha mmoja wao auawe, maana idhini ya kuuawa inatoka kwangu. Faamuru biqatli ahadihima, nitaamrisha mmoja wao auawe, fayuqtal, atauawa kwa amri yangu. Kwa hiyo itakuwa nimemuua, nimefisha. Wa bilafwi anil akhar, na nitaamrisha asamehewe mwingine, fala yuqtal, hatouawa, atakuwa ana msamaha wangu, ataachwa huru, ataendelea kuishi. Fadhalika maana alihyai walimama walimatati, kwa mtazamo wake yeye, hiyo ndo maana ya kuhuisha na kufisha. Mmoja akamuhuisha, kaambia toka, nenda zako, kakimbia, na mmoja akaamrisha auawe, akauawa hadharani, ikawa kahuisha na kafisha. Unaona hoja za watu madhalim, wanatumia hoja za nguvu, sio nguvu za hoja. Maana hoja yenye nguvu yenyewe inajitosheleza kushinda kwenye mjadala, hoja yenyewe inashinda. Lakini kuna watu wale ambao Allah kawasifia, alladhina ghalabu ala amrihim, wao huwa wanatumia hoja za nguvu, yani wanatumia nguvu zao kulazimisha hoja yao ishinde, japo ni hoja batil. Kwa hiyo kufisha kwake na kuhuisha kwake ni kumuua mtu na mwingine akamwambia kimbia. Sasa wewe uliomwambia kimbia ndo umemuisha wewe, wewe ndo umempa uhai. Alikuwa na uhai wake already, hujampa wewe uhai, lakini ndo ubabe unatumika. Wadhahiru, na kilicho wazi, wallahu aalam, Allah ndo anayejua zaidi, lakini annahu ma arada hadha, Namrud hakukusudia kufanya kitendo hichi, liannahu laisa jawaban lima qala Ibrahimu, alichokifanya sio jawabu inayokinaisha hoja aliyoisema Ibrahim, lakini alichokifanya alikusudia kwamba kuwatisha wengine wasiendeleze imada, kwamba ana uwezo wa kumfanyia yoyote kama alichomfanyia huyu aliyemfanyia hapa. Ni kutisha watu wanyamaze kimya kwa sababu ya woga. Woga unawasimamisha watu hata kwenye haki, wasiseme, wasiikubali hiyo haki, kwamba hii ni haki, lakini nikiikubali la, hapatoshi. Sasa mtu anaogopa kufa, anaogopa kuteswa, basi bora aikubali batil ili yeye mwenyewe anavyoona ndo awe kajisevu, yuko salama. Ndo lengo la Namrud, sio kwamba hakuelewa hoja ya Ibrahim au waliopo pale kwenye mjadala hawakuelewa mantiki ya hoja ya Ibrahim, sio maana hiyo. Lakini huyu bwana alikusudia kutisha watu wengine wakome kuendeleza mijadala hiyo, atawafanyia kitu mbaya, ndio makusudio yake. Lakini alichokifanya laisa jawaban lima qala Ibrahim, haikuwa jawabu kwa aliyoyasema Ibrahim, wala fi maanahu, wala haikuwa jawabu kwenye maana ya maneno ya Ibrahim, liannahu ghairu mani'in liwujudi sani'i, kitendo alichokifanya yeye Namrud sicho kinachoweza kuzuia anayoyafanya Allah muumba. Anayoyafanya Allah muumba yako wazi, wala hayafutiki kwa kitendo alichokifanya yeye, wala haiwi kiki kwake yeye kuwa na yeye ni Mungu kweli sawa na Allah. Wa innama arada an yadda'i li nafsihi hadha almaqama inadan wa mukabaratan wa yuhimu annahu alfa'ilu lidhalika, alikusudia kuwaaminisha watu kwamba kitendo alichokifanya kinampa yeye nafasi ya kuwa na nafasi hiyo ya kuabudiwa na watu, na kafanya hivyo kwa sababu ya inda tu na kibri Na kuwaaminisha watu kwamba yeye ana uwezo. Watu wajinga hawakosekani, watamsifia kwamba yeye ana uwezo wa kuhuisha na kufisha kama alivyodai Ibrahim. Musa aliposifia pepo mbele ya Firauni kwamba inapita mito chini yake, kuna wanawake wazuri, kuna hivi, kama mnavyosikia pepo inavyosifiwa. Firauni naye mbele ya audience kakusanya watu hadharani, akatumia yale maneno ya Musa tofauti na yalivyokuwa yamekusudiwa. Akawaambia watu wake hadharani kwenye mkutano wa hadhara, alaisa li mulku misra. Maana ukisema innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, wacha Mungu, wenye kumcha Mungu watakuwa wako kwenye mashamba, mabustani yenye kupita mito chini yake, kwenye makazi ya uhakika mbele ya mfalme mwenye cheo, mwenye uwezo mkubwa. Sasa hapa mtu anaweza kuchomeka lake, maana yake Qur'ani iko flexible. Firauni akasema, si mnamuona huyu jamaa mjanja wa kusarifu maneno, Musa ananisifia mimi, sifa zake zote anazotoa za Mungu wake ananisifia mimi, lakini kuntaja directly anaona tabu, ana kigugumizi. Mfalme mkubwa mwenye cheo, si ndo mimi? Alaisa li mulku Misra, mimi si ndo mfalme wa nchi hii ya Misri. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, mito si ndo hii inapita chini yangu. Manake kajenga katika yale mapiramidi yake, palace aliyokuwa anaishi yeye iko jirani na mto Nile, pametengenezwa vizuri mahala pa mfalme. Mito ndo hii inapita chini yangu, chini ya mijengo yangu hii, ananisifia mimi. Kwa hiyo watu wenye kiburi hutumia nguvu zao kulazimisha hoja zao zishinde, lakini kiuhalisia hoja zao ni batil, hazina uwezo wa kushinda kwenye mijadala. Kwa hivyo huyu bwana alifanya alichokifanya kutaka kumiliki nyoyo za watu, bado zibakie zinampenda, zinamtii, zinamwabudu, wasije wakasikiliza kampeni ya Ibrahim wakasema kuna Mungu mwingine ndo anastahiki zaidi kuabudiwa kuliko yeye, wakati yeye ndo anaabudiwa hapo for so long, kwa muda mrefu. Hakutaka afanyiwe mapinduzi baridi, akafanya kibri kutengeneza hoja za nguvu ili ashinde mbele ya watu. Alitaka kuwaaminisha watu annahu huwa alladhi yuhyi wa yumitu, yeye ndiye anayehuisha na kufisha. Kwenye ufalme wake kazi hiyo anaifanya yeye. Kama iktada bihi Firaunu fi qawlihi, haya aliyoyafanya Namrudhi huko nyuma na Firauni aliyekuja baadaye kamuiga huyu bwana kwenye maneno yake alivyosema, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sifahamu nyinyi waheshimiwa wangu, viongozi wenzangu, kama mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Walihadha qala lahu Ibrahim, Ibrahim akasema, tuko kwenye mjadala, nakupa wewe pointi, tuseme hapa umeshinda, unahuisha na kufisha, unataka kujitangaza mbele ya watu kwamba anayoyafanya Mungu wangu na wewe unayaweza. Kwa hiyo tuendelee na mjadala, pointi hiyo chukua. Kiburi chake hicho. Ibrahimu akasema, qala lahu Ibrahimu lamma daa hadhihi almukabara, Ibrahimu akamwambia Namrud alipodai yeye anahuisha na kufisha kwa kiburi chake. Ibrahimu akatoa hoja nyingine kwenye mjadala wao, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriqi, Allah siku zote yeye hulitoa jua kutoka upande wa mashariki.
Asubuhi kukicha tunaliona linatoka mashariki, safari yake ya kutwa nzima linaishia magharibi jioni. Kwa sababu na wewe una uwezo wa kufanya anayoyafanya Mola wangu, faati biha min almaghribi, waonyeshe watu wako kulifanya jambo kinyume na analolifanya Mola wangu. Wewe litoe jua magharibi lende mashariki, si unaweza anayoyaweza Mola wangu, anayoyafanya Mola wangu? Fa inna Allaha, hakika ya Allah, yati bishamsi min almashriqi, hulitoa jua mashariki likaenda magharibi. Faati biha min almaghribi, weye kuanzia sasa litoe upande wa magharibi lende mashariki. Uwaonyeshe watu wako wewe na Mungu ninayemtangaza mimi muna uwezo sawa, au itakuwa wewe umemzidi. Fanya hivyo, fanya hivyo yaishi. Yani idha kunta kama tadai min annaka anta alladhi tuhyi wa tumitu, ikiwa wewe una uwezo kama unavyodai unahuisha na kufisha, falladhi yuhyi wa yumitu, yule mwenye uwezo wa kuhuisha na kufisha, huwa alladhi yatasarrafu fil wujudi fi khalqi dhawatihi, ndiye mwenye uwezo wa kutasarraf, kuvitumikisha vitu vilivyopo katika ulimwengu huu kama anavyotaka yeye mwenyewe. Mwenye uwezo wa kuhuisha na kufisha ana uwezo wa kutasarraf, kuvitumikisha viumbe vyake katika ulimwengu huu kwenye dhati zao kama anavyotaka. Wataskhiri kawakibihi, pia ana uwezo Mola wangu wa kuzitenza nguvu nyota au viumbe vilivyoko angani. Wa harakatihi, na nyendo zake hivyo viumbe vingine vilivyoko angani, ana uwezo wa kuvisarifu anavyotaka. Fahadhihi shamsu, basi moja katika vitu hivyo jua letu hili, tabdu kulla yaumin min almashriqi, siku zote limezoea jua kuchomoza upande wa mashariki asubuhi. Fa in kunta ilahan, na weye kama ni Mungu una uwezo wa kufanya anayoyafanya Mungu, kama daaita, kama ulivyodai, tuhi watumitu, ulivyodai unahuisha na kufisha, basi anayoyaweza Mungu wangu ni mengi. Jua hili linalotoka mashariki kwenda magharibi, faati biha min almaghribi, weye litoe kutoka magharibi lende mashariki, maana ulimwengu wote ni wa Allah, huyo Mola wangu ninayedai aabudiwe, na wewe unadai una uwezo sawa na yeye. Badilisha mwenendo wa jua, badala ya kuchomoza mashariki kwenda magharibi, litoe magharibi liende mashariki, uwaaminishe watu kuwa na wewe ni Mungu mwenye uwezo sawa na huyo ninayemtangaza mimi. Falamma alima ajzahu wa inqita'ahu wa annahu la yaqdiru ala almukabarati fi hadhihi almaqami, alipojua Namrud kwa hoja hii ya pili, falamma alima, alipojua ajzahu, kwamba hili haliwezi, lile la mwanzo kwani kaliweza, sikajitia pambani tu, katumia maguvu yake akafanya. Sasa hili akaona hana hata namna ya kujidai, kupretend hawezi. Alipojua kwamba hili linamshinda, wanqitaahu, na akaona hapa ndo nimevunjikiwa na hoja, hoja hii siwezi kuiendeleza. Wa annahu la yaqdiru ala almukabara, akaona sina uwezo wa kuendeleza kiburi changu kwenye mada au hoja kama hii, fi hadha almaqami, kwenye nafasi hii. Hapo buhita alladhi kafara, aligwaya yule kafiri, kashindwa cha kusema. Hapa ikawa kapoteza pointi nyingi tu. Ukhrisa, alipatwa na ububu, sio kwamba uwezo wa kusema hana, kashindwa na la kusema. Fala yatakallam, hakuongea jengine lolote. Hapa angeanza anza vipi sasa mpaka awaambie watu maneno yakae akilini mwao? Akashindwa na la kusema. Fala yatakallam, Hakuongea tena chochote, akabaki kaemewa tu. Waqamat alaihi alhujjatu, hoja ikawa imemzidi kimo. Hoja hii ikawa iko upande wa Ibrahim. Ibrahimu hapa akapata point. Qala Allahu taala, akasema Allah mtukufu, wallahu la yahdi alqauma zalimin. Hii ndo dasturi, ndo kawaida. Allah hawapi ushindi watu mazalimu. La yahdi bimaana hidaya, mtu anakuwa ana lengo lake, anatamani afikie pale anapotaka kufikia. Allah hamfanikishi mtu dhalim kufikia kwenye kila analolitaka. Hukwama, hufedheheka, huadhirika. Kwa hiyo hapa Namrudh kaadhirika, mjadala ikawa kashindwa yeye kwa hoja. Wallahu la yahdi alqauma zalimin, na Allah hawaongozi, bimaana hawafanikishi kufikia kwenye wanayoyataka au wanayoyalenga watu madhalim. La yulhimuhum hujjatan, Allah huwa hawapi hoja, hawafundishi hoja, wala burhanan, wala hawapi dalili, bal hujjatuhum dahidatun, mara zote hoja zao madhalimu huanguka, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, hawawezi kumshinda muumba wao. Wa alaihim ghadhabun, na tena huwa wameshajitengenezea mazingira ya kukasirikiwa. Allah huwa anakasirika nao. Yani wewe unajadili mpaka mambo ya Mungu wako, unajadiliana naye, unataka umshinde Mungu wako kwa hoja. Kwa hiyo Allah huwa anakasirika nao. Walahum adhabun shadid, na siku ya kukutana naye atawaadhibu adhabu kali. Wa hadha tanzilu ala hadha almaana, aya hizi wahai huu ulioteremka kwenye maana hii, ahsanu mimma dhakarahu kathirun min almuntiqiyina au mantiqiyina, min almantiqiyina, watu wa mantiq wana hoja hoja zao za kimantiq, lakini hii tafsiri iliyokuja kwa mtiririko huu inatofautiana na maneno walioyazungumza watu wa mantiq, wanawachuoni wanaoitwa ahlul kalam. Wanasema anna udula Ibrahima anil maqami alawwali ila almaqami thani intiqalun min dalilin ila awdaha minhu. Ibrahimu baada ya kukubali, kama akaonyesha kukubali kushindwa kwenye hoja ya kwanza, akenda kwenye hoja ya pili au dalili ya pili, ni kwa sababu ya kwamba dalili ile ya kwanza kampa nguvu au kampa point mjadili wake, akenda kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo kuhama kwake kwenye dalili ya kwanza akenda kwenye dalili ya pili, min dalilin ila awdahi minhu, alikwenda kwenye dalili iliyokuwa iko wazi zaidi kuliko ile ya kwanza. Hii ya kwanza tuchukulie umeshinda, sasa twende kwenye nyingine. Kama ulivyotatua ukatenda hii ya kwanza, tenda na hii ya pili. Akenda kwenye dalili ya pili ambayo ni wadhih au awdah kuliko ile ya kwanza, na hapo ndipo alipomshinda mpinzani wake kwenye mjadala. Wa minhum, na miongoni mwa hao ahlul kalam, man qad yutliqu ibaratan radiyatan, wako ambao wametoa sentensi ambazo zinastahiki zikataliwe. Walaisa kama qaluhu bal almaqamu alawwalu yakunu kalmuqaddima. Hakuyasherehesha shekhe hayo maneno aliyoyasema watu almutakallimin, ambayo hayaingii akilini mengineyo, lakini anasema alichokisema Ibrahim kwenye dalili yake ya kwanza sio kama wanavyosema ahlul kalam, bal lakini kinachofahamika almaqamu alawwalu, nafasi ya kwanza kwenye mjadala wa Ibrahim na Namrud, yakunu kalmuqaddima, inakuwa ni kama kitangulizi cha mjadala wao. Hakutaka na yeye atumie nguvu nyingi, Alitaka atumie hoja ambayo itakuwa inaonyesha kuwa yeye kashindwa na mwenyewe akubali kuwa kashindwa. Si unayaweza anayoyaweza Mungu wangu, tujalie hili la kuhuisha na kufisha sawa, give kwamba hicho umeshinda, lakini Mungu wangu kuna jengine anafanya. Je, na wewe hilo unaliweza? Kwa alitaka ule mjadala uende smoothly bila ya kutumia maguvu, maneno machafu. Akenda kwenye pointi ya pili ambayo alijua hii itampa yeye ushindi. Dalili ya kwanza kama ni utangulizi wa maongezi yao, akaiacha kama ilivyokwenda, akenda kwenye dalili ya pili, wayubayin butlana maddaahu. Hii dalili ya pili ndiyo iliyobainisha ubatili wa ile hoja yake ya kwanza. Yubayinu, ilibainisha hii dalili ya pili, butlana maddauhu Namrud, ubatili wa lile dai la Namrudhi la kwanza, fil awwali, kwenye mada yao ya kwanza, wathani, na pia alishindwa kwenye hii ya pili. Wenye akili katika waliokuwepo kwenye mjadala huo walimuona mpumbavu, hana hoja. Ile ya kwanza wakaona udhaifu wake, na hii ya pili ikazidisha nguvu kumtia yeye mwenyewe katika udhaifu. Walillahi alhamdu wal minna, Allah ndiye mwenye sifa njema na ndiye mneemeshaji kwa viumbe wake. Kwa hiyo alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbihi tajibu lisamii. Allah anaposema alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbihi, humuoni mtu ambaye kafungua mjadala anahojiana na Ibrahim kuhusu uwepo wa Mungu wake. Alam tara swali tajibu listimai, linamtaka msikilizaji astaajabu, awe na shauku ya kusikiliza, kuna nini tena hapa? Atege masikio yake, afungue moyo wake, azingatie kinachojadiliwa au kinachozungumzwa. Min amri hadha alkafir, azingatie jambo la kafiri huyu, almujadil, kafiri aliyefungua mjadala, anayejadili fi qudrati llahi, kwenye uwezo wa Allah. Yani ni kama kwamba Allah anakwambia alam yantahi ilmuka ila dhalika almaridi, elimu yako haijafikia kupata taaluma, kupata habari ya huyu mtu jeuri. Wa huwa, na mtu wenyewe an-Namrudh ibn Kanaani, ni huyu Namrudh ibn Kanaani, alladhi jadala Ibrahima, ni mfalme aliyejadiliana na mtume Ibrahim fi wujudi llahi, kuhusu uwepo wa Allah hapa ulimwenguni, kwamba ulimwenguni yupo Mungu anayestahiki viumbe wote wamwabudie. Namrudh alikuwa anapinga hilo kwamba haki ya kuabudiwa iwe iko kwake, sio kwa huyo anayedaiwa. Kafanya hivyo an atahu Allahu almulka, sababu Allah kampa ufalme, ufalme ukampa yeye kiburi cha kukataa uwepo wa Allah, akataka kuwaaminisha watu wote watambue Mungu wa kuabudiwa ni yeye. Yani lian atahu Allahu almulka, kilichopelekea afungue mjadala huo ni kwa sababu Allah kamfanya yeye kuwa ni mfalme, ni mtu kama watu wengine, ila yeye ni mfalme anayetiiwa. Haithu hamalahu batarahu biniamillahi, batara yake ikampelekea kwenye neema za Allah, akufuru neema za Allah, ala inkari wujudillahi, kwa kukataa kwamba yupo Allah anayestahiki kuabudiwa. Ufalme wake ili abakie kuwa yeye ni mfalme mwenye hadhi, alitaka kulazimisha kukataa uwepo wa Allah, Mola anayestahiki kuabudiwa. Faqabala alwujudi walinsani bilkufri, faqabala alwujudi walihsani bilkufri watughyani, akalipa kuwepo kwake yeye hapa duniani, ambaye bila shaka tarehe yake ya kuzaliwa anaijua na wazee waliomzaa yeye anawajua, anadai yeye Mungu. Sasa kabla wewe hujaja hapa, Mungu alikuwa nani? Kabla wewe hujazaliwa na wazee wako, au kabla wazee wako wewe hawajazaliwa, Mungu alikuwa nani anayeabudiwa? Basi kibri tu kikapelekea kuwepo kwake yeye duniani Na kwa kupewa alichopewa kwa ihsani ya Allah akawa mfalme, akapokea hivi vitu viwili, kuwepo kwake na ufalme, bilkufri wa tughyani, vikampelekea amkufuru Mungu na apindukie mipaka mpaka madaraka ya Allah ayapokonye yaje kwake yeye. Sasa idh qala Ibrahimu, kwenye mjadala wao aliposema Ibrahimu, rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Bwana wangu mlezi ni yule ambaye anavipa viumbe uhai vikawepo, na halafu anaviondoshea uhai vikafa. Yani hina qala lahu Ibrahimu, huyu bwana alipoambiwa na Ibrahimu, mustadillan ala wujudi llahi, wakati Ibrahimu anasema maneno ya kuonyesha dalili ya uwepo wa Allah. Maneno ya Ibrahim ni haya: inna rabbi huwa alladhi yakhluqu, Mola wangu mimi ni yule anayeumba viumbe. Yeye haumbi viumbe, kaua kilichokuwa kishaumbwa kihai, na hicho alichosema kakipa uhai kilikuwa kihai tayari, hakukipa yeye uhai. Mnafahamu? Kwa hiyo hoja aliyopewa na alichofanya tofauti, ni jeuri tu. Hoja ya Ibrahimu ilikuwa inasema inna rabbi huwa alladhi yakhluqu alhayata walmauta, Mola wangu mimi ndiye anayeumba uhai kwa kuviumba viumbe akavipa na uhai vikawepo katika uhai. Na Mola huyo huyo hivi viumbe vyenye uhai ndivyo anavyoviondoshea uhai vikafa. Fil ajsadi, anaweka uhai na anauondoa uhai kwenye miili ya viumbe wake. Allah ndo anayefanya kazi hiyo. Fahuwa wahduhu rabbul alamin, huyu mwenye kufanya haya hapa ulimwenguni peke yake ndo Mola mlezi wa walimwengu, Mola wa viumbe wote. Ndo hoja ya Ibrahim. Namrudhi yeye akaja na kitu tofauti. Qala, akasema ana uhyi wa umitu, hilo jambo na mimi pia nafanya, na huisha na nafisha. Yani qala dhalika taghiya, huyu mtu muasi akasema wa ana aidan, kama Mungu wako wewe ndo hilo tu analofanya, na mimi pia uhyi wa umitu, na huisha na nafisha. Akaonyesha advertisement kama mnavyosema watu wa mjini. Ruya, pamepokewa katika hadithi annahu daa birajulaini, Namrudhi aliagiza aletewe watu wawili. Hukima alaihima bilidami, walishahukumiwa kifo kwa makosa yao walioyafanya. Mahakama ilishatoa maamuzi, adhabu yao ni kifo. Kwa hiyo wako mahabusu wanasubiri utekelezwaji wa adhabu yao. Namrudhi akawaita hawa mahabusu wawili, faamara biqatli ahadihima, akaamrisha hadharani mmoja katika wawili hawa auawe, huyu muueni. Na ndo kwenye shobe la watu, watu wanaangalia, mmoja akauawa. Faqala, akasema Namrudh, hadha qataltuhu, huyu unaona nimemfisha, hayuko hai tena huyu, kaja hapa yu hai mzima. Qataltuhu, nimeshamuua, kwa hiyo nimemfisha. Wa amara biitlaqi al-akhar, akaamrisha yule mwingine katika wawili wale aachiwe. Na bila shaka hapo ukiambiwa haya ondoka uko huru, unaenda mbio nyingi sana, asije akaghairi. Mnaona eh? Akaamrisha huyu mwingine aachiwe. Waqala, jamaa akasepa. Namrudhi akasema hadha ahyaituhu, huyu nimemwacha hai. Sasa ndo hoja gani hiyo? Uhai gani umempa huyu na kufisha gani ulikofisha huku? Mbona haendani na hoja iliyotolewa? Lakini kasema ndo kajenga hoja hivyo, huyu nimemfisha na huyu nimemhuisha, nimemwacha hai. Walamma raa alkhalilu, Ibrahimu alipoona jeuri ya huyu dhalimu huyu, Walamma raa alkhalilu hamaqatahu, Alkhalilu Ibrahimu alipoona jeuri ya huyu mshindani wake, wa mushaghabatuhu fi dalili, na jinsi alivyokuwa anakoroga kwenye kujenga hoja na kutoa dalili, asema huyu si mtu mwenye kujua kujadiliana, hana hoja zinazoonyesha uzito kwenye ushindi. Akaambia basi dawa yako naijua. Jawabu ya mtu safihi wa maneno ni kumpa maneno ya usafihi vile vile tu. Ibrahimu akaambia, na mimi ninao uwezo wa kukuambia lugha ya usafihi, lakini sio ya matusi. Adala. Ibrahim sasa akabadilisha point, akenda kwenye hoja nyingine, ila dalili na akhar, akampa mshindani wake dalili nyingine. Ajda, hii ina nguvu zaidi, hawezi kuipangua, hawezi kuingiza usanii wa aina yoyote. Wa arwa, tena hii mbele ya akili za watu ni dalili wonderful kabisa. Wa ashaddu ifhaman, ina uzito katika akili ya mtu mwenye kuzingatia. Qala Ibrahimu, Ibrahimu akasema, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq faati biha min almaghrib. Okay, hiyo umeweza eh? Sawa. Sasa Allah jua hulitoa mashariki, wewe litoe magharibi. Waonyeshe na uwaaminishe watu kwamba wewe unayaweza anayoyafanya Mola wangu. Yani idha kunta tadai aluluhiyya, ikiwa wewe unadai una sifa za uungu, wa annaka tuhyi wa tumitu, na kwamba na wewe pia unahuisha na kufisha, kama yafalu rabbil alamin, kama yafalu rabbul alamin, kama anavyofanya Mola wa ulimwengu jalla jalaluhu aliyetukuka. Fahadhihi shamsu, basi twende kwenye jambo jingine, jua hili tatlu kulla yaumin min almashriqi, siku zote jua linachomoza kutoka mashariki, biamri llahi, kutoka kwake jua mashariki ni kwa amri ya Allah, kwa sababu nalo linapangiwa, haliendi kwa hiari yake likasema nabadilisha njia niangalie mazingira ya upande mwingine. Kwa amri ya Allah linatoka mashariki siku zote jua. Wa mashiatihi, na matakwa ya Allah ndo yanafanya jua litoke mashariki. Fa atliha min almaghribi, tunaomba ulichomozeshe weye kutoka upande wa magharibi, bitakdiri biqudratika, kwa uwezo wako. Allah kwa uwezo wake analitoa mashariki. Sasa kwa uwezo wako wewe waonyeshe walimwengu kwamba wewe leo unalibadilishia mwendo, linachomoza kutoka magharibi linaenda mashariki, au kokote utakako, mradi litokee mashariki tu, litoe magharibi, biqudratika wa sultanika, kwa uwezo wako na kwa pawa ulionayo ya kiutawala, madaraka yako. Walau maratan wahida, hata isiwe zoezi la kuendelea, tufanyie kitendo cha siku moja tu, siku moja tu tuambie, kuanzia kesho nitalitoa magharibi lendee mashariki, njoni muangalie, japo mara moja fanya, hata kwa dakika moja ilimshinda kulirudisha nyuma kidogo. Fabuhita alladhi kafara, kwa hoja hii ndo akaemewa huyu kafiri. Ukhrasa dhalika alfajir, alipata ububu, alishindwa kuongea maneno mengine muovu huyu. Bilhujjati alqati'a, kwa sababu kapewa hoja inayojitosheleza, hoja iliyomaliza kila kitu, kashindwa kulifanya hili la pili. Wa asbaha mabhutan dahshan, akawa ni mtu aliyeemewa, yuko katika hali ya kugwaya. La yastatiu aljawab, hakupata uwezo wa kujibu jengine lolote. Ni ufundi tu wa hoja. Na unapojadiliana usiwe mkali. Ala, wewe umesema hivyo tafuta tu nyingine, hoja nyingine mpe. Mnajadiliana kistaarabu, na ndivyo alivyoambiwa mtume wetu, wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana nao kwa namna bora zaidi, lugha iwe nzuri, upole utawale, hoja zinazotolewa zenyewe ziwe zinajitosheleza kwa nguvu. Kwa hiyo hapa Ibrahim katumia hoja tu Kumbe unayaweza anayoyafanya Mola wangu, sawa, basi fanya na hili. Limemshinda, hatawezaje jua kulibadilishia mwelekeo? Na yeye anadai ni Mungu, kashindwa. Wallahu la yahdi alqauma zalimin, na hii ndiyo dasturi, Allah huwa hawafanikishi, hawaongozi kufikia mafanikio watu madhalim. La yulhimuhumul hujjata wal bayana, Allah hawapi ilhamu ya kujua hoja zilizokuwa madhubuti, na hawapi ufasaha wa kusema kitu kinachokinaisha akili. Ndo mara zote, kwa sababu hawana uwezo wa kusema kwa hoja na ufasaha wa kuelezea vitu, ndo maana wanatumia nguvu tu, piga huyo, uua huyo, hivi hivi basi. Lakini kaa tuzungumze, tuongee kwa hoja, hana hoja madam yeye yuko kwenye upande wa dhulma. Ukweli unabaki kuwa ni ukweli hata kama utawekewa vikwazo mara elfu, utafikia tu mahala, utachomoza tu. Na uongo una vikwazo vingi, hauna safari ya kuendelea, utakwama tu. Mtu muongo akikutana na watu werevu wa kudadisi na kuhoji, kwenye maelezo yake mwenyewe anajikwamisha, kwa sababu uongo haunyooki, unakwama kwama. Lakini ukweli unabaki kuwa ni ukweli tu, unanyooka mpaka unafika mahala unapokusudiwa. Kwa hiyo ndicho kilichojiri baina ya wenye mjadala hawa wawili, Ibrahim na mshindani wake. Allah hawafanikishi watu madhalim fi maqami almunadhara, wanapokuwa kwenye nafasi za mijadala walburhani, au wanapotakiwa kutoa hoja na dalili, huwa hawana hoja zenye kutosheleza. Bikhilafi auliyaihi almuttaqin, ni tofauti na waja wa Allah wacha Mungu. Waja wa Allah wacha Mungu wana maneno yaliyonyooka, yanajitosheleza yenyewe, hoja zao zinakuwa zimesimama imara, zinakinaisha akili za watu. Nadhani imefahamika. Wa ala hadha alqadri yaqifu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa leo tutaishia hapa, ila kama ada yetu, labda nirudie tu mara moja maana ya neno kwa neno. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima, humuoni yule aliyehojiana na Ibrahim, fi rabbihi, kuhusiana na Mola wake. Ibrahim anatetea haki ya Mola wake aabudiwe peke yake. Kuna mtu anapinga, kafungua mjadala. Kwa nini kafanya mjadala huu? An atahu Allahu almulka, kisa na sababu Allah kampa ufalme, kwa hiyo analinda ufalme wake. Anasema mimi hapa ndo mtawala, nitatawala mpaka kiyama. Hivyo haya, tawala mpaka kiyama, mimi nitatawala mpaka kiyama. Kwa hiyo anatetea ufalme wake na anatetea kile ambacho keshakitengeneza kwa muda mrefu, kawaambia watu wake weshakikubali, mie ndo Mungu niabudieni. Watu wanamuita yeye ndo Mungu na wanamuabudia. Kwa hiyo alikuwa anatetea alichokijenga kilichomweka mjini. Idh qala Ibrahimu, aliposema Ibrahimu kwenye mjadala wao, rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mola wangu ninayedai aabudiwe peke yake ni yule anayehuisha na kufisha. Anavipa vitu uhai vikaja duniani vihai, na muda ukisha anaviondosha. Qala, huyu mjadili naye akasema, ana uhyi wa umitu, hilo jambo na mimi nafanya, nahuisha na ninafisha. Kuhuisha kwake ni kumwambia mtu nenda zako, mtu ambaye yu hai tayari nenda zako, kenda zake. Na kufisha kwake ni kumuua mtu, kata kichwa, kafa. Qala Ibrahimu, Ibrahimu akasema, fa inna Allaha, kama hilo umeweza basi hakika ya Allah Mola wangu yeye, yati bishamsi min almashriq, siku zote jua hulichomozesha kutoka mashariki. Faati biha min almaghribi, weye kama una nguvu sawa na yeye, Libadilishie mwelekeo, litoe magharibi lende mashariki. Fabuhita alladhi kafara, akaemewa yule kafiri akashindwa cha kufanya. Hili haliwezi, ataliweza wapi? Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na hii ndo dasturi, Allah hawafanikishi watu madhalimu, hawapati hidaya ya kufikia kwenye wanayoyataka, wanakwama, wanashindwa, wanaadhirika, wanafedheheka. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.